Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, Chopadanda ameanikwa. Chopadanda ameanikwa, ladies and gentlemen. Chopadanda ni nani? Chopadanda ni jamaa fulani pale Saudi Arabia mwenye anakuanga agent wa M-Pesa. Na huyu Chopadanda anakuanga yeye ndio supplier wa Makemboi, yeye ndio anawasupplyia pesa na yeye pia ni dereva, anakuanga na kataksi. Oh my God. Huyu Chopadanda hatujui kazi yake ni gani, kwa sababu huyu jamaa pia vile vile uanga anauzia wanawake nyumba, unaona, anauzianga Makemboi nyumba. Na huyu jamaa anajulikana sana na Makemboi, yaani ukienda Saudi mzima huyu jamaa anajulikana. Huyu jamaa ndio supplier hata waunga nini. Jamaa anafanyia wasichana mambo mengi sana. Hizi pesa Makemboi wanalipangwa hizi, hakuna mtu mwingine mwenye uanga anawawekea kwa M-Pesa isipokuwa huyu Chopadanda. Huyu jamaa hata ukiangalia akaunti yake anakuanga ameweka ile logo ya M-Pesa, anajulikana kama M-Pesa man. Oh my God. Lakini sasa ile shida yenye iko hapa ni moja, tunashangaa. Hawa Makemboi ni kama manguruwe, hawa Makemboi ni kama manguruwe. Hawa Makemboi niliwaambianga na nikawaambia kama kuna mwanamke mwenye ananga akili ni hawa Makemboi wenye wanapendanga kukulwa kulwa ovyo ovyo ama kujiuza. Do you know huyu Chopadanda ndio ana run maisha ya hawa Makemboi huko Saudia, na huyu Chopadanda amekuwa akiwakula kwa sababu ni wengi. Chopadanda amesaidia Makemboi wengi sana. Kuna mpaka Makemboi wanaishi na madalala, lakini inafika mahali madalala wanawafukuza usiku. Chopadanda na mshwangu hadi usiku anaenda na wachukua. Saa zingine wanakaa kwake, alafu baadaye wanajipanga. So kwa sababu ya hiyo, Chopadanda ni jamaa na kulana sana, jamaa na kulana sana, na hiyo ni kitu imemfanya mpaka amefika mahali ameshiba, ameshiba nyaps, ameshiba nyaps, kwa sababu ni wanawake ni wengi, na pia zile tabia wako nazo, hata kama ni wewe na ulikuwa umezoea kukulana vizuri, hata kama ulikuwa unamchanga vizuri, ile tu kuchafukwa na roho sababu ya zile vitu Makemboi wanafanya, inaweza fika mahali hata kitu yako ikosa kusimama vizuri, na si ati inakosa kusimama vizuri kwa sababu ati haujui kukulana na wewe ni Mluya. Huyu jamaa anajulikana sana na anajijua. Sasa jamaa ameanikwa na mwanamke venye sijui ako na ka toothpick. Jamaa ati yeye mwenyewe apendi condom, anapenda ikiwa kavu. Wanawake, my friend, nataka ni play hizo audio na muone mwanamke mwenye ameanika Chopadanda, na pia vile vile muweze kujisikilia pia mwanamke mwenyewe baada ya kuanika Chopadanda. Chopadanda naye akachukua hiyo story akaenda akarundika tena kwa peji yake. Chopadanda ni mtu na ambaye anapendwa na wanawake wengi, anajulikana Saudia mzima. Yeye ndio supplier. Chopadanda anaeleweka. Na huyu Chopadanda, kwa wale wenye hamuelewi Chopadanda ni nani? Chopadanda ni jamaa mwenye alikuwa ameandika ule mwanamke mwenye aliibianga Joy pesa. Mnakumbuka ile story ya Joy, yule msichana mwenye alipigangwa na mwanamke mwingine mwenye alikuwa na nguvu nyingi sana. Mwanamke fulani alikuwa anaitwa Rahab. Huyu mwanamke mnaona hapa, huyu ndio mwanamke mwenye na ambaye alipiganga Joy. Na kwa hiyo nyumba, ule mwanamke mwenye alibianga huyu Joy pesa alikuwa kazi ni ya huyo Joy. Unanielewa? Sasa huyo cousin alikuwa ameandikwa na Chopadanda kwa M-Pesa. Na umesikia kama kawaida pale Saudi Arabia, hata Wanawake wanaibiania madalala wakipata makadama wale wenye wako Saudi Arabia hapa waende wafanye kazi kwa nyumba zenye ziko na makadama, wanaibanga ID. Ushaijiuliza ID wakiiba wanafanyia nini? ID iwezi saidia mtu Saudi Arabia. Sau hizo ID wanaibanga ndio waende wafanye nini? Ndio waende waregister nazo M-Pesa. Kama hujawahi jua, sasa leo nataka ujue. Kwa sababu ID unaiba ya mtu na uko Saudi Arabia itakusaidia na nini? Wewe ni Kemboi. Wanaibanga ndio waende kuregister M-Pesa SIM card. Ndio mtu aekange pesa akituma nyumbani, aekange pesa akifanya nini, unaona? Kwa sababu wanawake wengi wenye wako Saudi Arabia hawananga M-Pesa, hawananga SIM cards. Kwanza wale wanawake makemboi wa kitambo, wale wa zamani hawananga. So guys, wacha niwaambie ladies and gentlemen, nataka ni play hizo audio, nataka twende moja kwa moja hadi kwa hizo audio muweze kujisikilia nyinyi wenyewe vile Chopadanda anafanya kazi, vile Chopadanda anakula wanawake, anawakula bila hata condom. Oh my God, Chopadanda, big up man. Kama hiyo ndio kazi yenye ulichagua my brother, wacha nikuambie Chopadanda kwa ubora wake. Big up man, wakule kabisa, wakule kabisa venye unakula, wakule na ujue kuna ugonjwa, shauri yako.
Haikukuwa na chochote, too bad. So saa ya mechi akamwambia atumie protection. Mi nilishanuanga dem anunue protection akae naye, lakini ni kama taka kasichana nikamara juu alikuwa na protection tayari. Chopa akamwambia yeye atumiangi hizo vitu, anataka kavukavu itamfinya. Ikabidi ametumia kutoa kitu. Oh, hakuna Chopa na mzigo. Demu akaambia Chopa yeye hana pesa, akaanza kujamjam na yeye akamdanganya I will think about it. Okay? Ni venye tu sitaki ku forward hizo voice message zake, unajua si poa. Chopa siku yenye alimfanyia delivery alikuwa msafi kidogo, this time alimwangusha, ananiambia alimuona tu hivi appetite ikaisha, but alikuwa na watu kwa gari, alikuwa na wa drop drop. Unajua mtu kama unanga pesa unapararaga, do you know that? Alafu filter za TikTok akapatana na reality ikamgonga, akasema ilibidi Chopa mpe 100 akarudi, lakini alimwambia story na hiyo 200,000 she will think about it. Ndio Chopa alirudisha roho. So Chopa ye uteka msichana umlipe yeye. Chopa anataka dem umlipe kumkula na kukulana pia hajui mecha kumfikisha kileleni. Chopa alituatua kama Waarabu 1 2 3 kuku ametoka hadi ana regret kwa nini yeye alienda. Alafu alikuwa analilia dem juu dem ni kama ni wale watu walikuwa ni kama kalikuwa keupe, so ameongeza ama maybe amepaka, sawa, ako na uswahili uswahili ndani yake. Alikuwa anamlilia tu, uko na ngozi mzuri nizalie, uko na ngozi mzuri nizalie katoto. Hey!
Mtoto yetu, si unisamee tu.
Nikusamee nini wewe venye umeharibu ulikuwa unasikia aje?
Sikuwa naharibu, sikujua kama ingefika huko.
Alafu to make the matter worse.
Please.
Yaani mpaka unasema venye uko na like seriously? Eh? Sasa unajua ulikuwa unasema ukijua umefika sasa ushaokoa mwenzako ako sawa, mm? Venye Chopa ako na kadudu kadogo akumfikisha kileleni. Hey! Venye nilikuwa naomba pesa. Mi sasa sina otherwise. Wewe wakati ulikuwa unapeana ulikuwa unajisikia. Unasema unaharibia Chopa. Mi huwezi ukaniharibia. Unaona? Kuniharibia itakuwa ni ngumu. Kama unajua ulikuwa na issue yoyote, you just come into my inbox unaniambia Chopa iko hivi na hivi na hivi. Nimesikia kitu fulani.